Kwenye mchezo huu binafsi Simba ana uzoefu mkubwa sana tofauti na hii Plateau, kwa sababu unapozungumza Simba, Simba ameanza kuwa katika hali hiyo ya ushindani tangu miaka ya 70 huko mwaka 74 ameanza kuwa katika hali ya ushindani mkubwa sana tofauti na Plateau. Na kitu ambacho watu wengi hawakifahamu huenda ni kwamba unajua ligi ya Nigeria haikuisha. Ligi ilisimamishwa na baadaye wakafanya maamuzi ya kuifuta mwezi wa 7. Kwenye maamuzi yale bingwa alipatikana ama wawakilishi kwenye michuano ya Afrika walipatikana kupitia ile system ya PPG, point per game average. Michezo uliocheza wanagawanywa kwa point unagawanywa kwa michezo ambayo wamecheza, wakapata wawakilishi. Ndio mwakilishi akapatikana Plateau, akapatikana Enyimba ambao wanacheza Champions League, Kano Pillars na Rivers wao wanacheza kombe la shirikisho. Kwa hiyo pengine labda ligi ingeisha mpaka ingetamatika kwa michezo yote kuchezwa, huenda Plateau huyu asingepata nafasi hii ambayo ameipata. Unajua ligi inavyoanza timu nyingi zinakuwa zinaingia zinaonesha kitu. Kwa mfano hata sisi ligi yetu ungeisimamisha ghafla, kulikuwa na KMC anaongoza ligi, tulikuwa hapa na Azam anaongoza ligi. Automatically kama ingetokea kwamba tunaifuta ligi, manake KMC na Azam wangekuwa wanaenda.
Ndo angetokea.
Ndio kitu ambacho kinawatokea Plateau. Kwa hiyo binafsi naona si timu ya kariba ya Simba. Ni Simba kwa daraja lake labda ingekuwa Enyimba, Kano Pillars, Rivers kidogo ungesema kwamba ingekuja kuwa mechi kubwa. Kwa hiyo Simba ni favorites kwenye mchezo huu kwa sababu ni timu ambayo Plateau sio timu ya kutisha sana. Na mwanzo Alex umezungumza kwamba Nigeria na Ghana, Nigeria, hizi mataifa ya Benin, Burkina Faso ni mataifa ambayo wahanga sana wachezaji wao wengi bora kuondoka wakiwa na umri mdogo sana. Inamaanisha kwamba wachezaji wengi ambao wamebaki ni wale average players, wachezaji tu wa kawaida sana ambao wamesalia, tofauti na ukanda wetu huku sasa hivi, ukanda huu wa CECAFA, COSAFA, kumekuwa na mabadiliko, watu wanasajili, watu wanachukua wachezaji wengi bora, wanakuja kuonesha kitu. Kwa hiyo nafikiri Simba ana wakati mzuri zaidi kwenye mchezo huo, lakini